Mheshimiwa Diwani, mimi kwa kawaida haswa kwenye suala la usafi sio mwepesi sana wa kumpongeza diwani yoyote, na hili naomba niliweke wazi kwa sababu vigezo ninavyotaka kuviona mara nyingi vinakuwa havifikiwi. Lakini Mheshimiwa Diwani, nimekuja Moivaro, nimepita kwenye mitaro, nimekuta mitaro yote iko safi. Nikataka kujiridhisha, pengine mlianza asubuhi kwa sababu mlisikia kuna kampeni, lakini nikaangalia hata udongo uliotupwa kingo ya mto ni udongo uliotupwa labda pengine wiki moja au wiki mbili zilizopita. Lakini nimeangalia pia chupa za plastiki kwenye mitaro sijaona. Nikaangalia majani pembeni ya kingo za barabara yamefyekwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nikupongeze kwa moyo wa dhati kabisa kwamba unafanya kazi kubwa. Jamani, makofi mengi kwa diwani wenu. Lakini Mheshimiwa Diwani, nikupongeze tena kwa kuitisha kikao maalum cha WDC siku ya jana kwa zoezi la usafi. Yaani agenda ilikuwa moja, ni zoezi la usafi, na hilo Mheshimiwa Diwani imeonekana. Sasa mimi niombe jambo hili liwe jambo endelevu kama ulivyosema, utafanya kila siku katika mitaa yote saba, mitaa yote sita katika kata yako ya Moivaro. Niombe wananchi wanaofanya biashara kwenye kingo za barabara, ukiweza kufanya usafi mbele ya nyumba yako mpaka kwenye mtaro unaopitisha maji, utakuwa umefanya jiji lote kuwa safi, kwa sababu kila mtu akifanya usafi huo, maana yake barabara yote itakuwa safi. Tukumbuke barabara hii ni barabara inayoenda kwenye chuo kikuu cha Nelson Mandela, lakini inayoenda kwenye mahoteli mengi yaliko upande wa kata ya Moshono, kata ya Moivaro, kata ya Baraa na kadhalika. Kwa hiyo ni barabara ya kitalii. Niombe tusitupe chupa za plastic kwenye mitaro ya barabara. Tusitupe pampers zile au diapers za watoto, nepi za watoto kwenye mitaro ya barabara. Lakini kwa namna kipekee niombe wewe, ukiwa mbele ya nyumba yako kuna majani ya asili yameota, basi jitahidi kufyeka walau mara moja kila wiki, kwa sababu ukifanya hivyo unapendezesha mji. Leo tumefyeka mahali fulani, sasa hivi inaonekana kama ukoka umepandwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mimi nikutie moyo na mimi sitachoka. Mimi naamini kwamba usafi ni utamaduni, kama ambavyo uchafu pia ukiendekezwa unaweza ukawa ni utamaduni. Jiji la Arusha tumechagua utamaduni wa kuwa wasafi, na niombe Mheshimiwa Diwani kila mtu ashike hiyo slogan kwamba utamaduni wetu ni usafi. Lakini nielekeze kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, hapa anawakilishwa na Bwana James Liptukoke ambaye ni afisa mazingira mkuu wa jiji, kwamba kwa wale wakaidi wanaotupa takataka, sheria ziko wazi, naomba zitumike. Niombe kwa wanaotumia magari ya daladala, mtu akinywa maji chupa acha kwenye gari, usitupe kwenye kingo ya barabara. Vijana wa bodaboda, ukipakia abiria anakunywa maji, mwambie hiyo chupa hakikisha unafikisha sehemu unayoenda, lakini sio kutupa barabarani. Bajaji nao wananisikiliza, abiria zenu waelimisheni. Maana yake kabla ya kuondoka mwambie Arusha ni jiji lililochagua utamaduni wa kuwa safi, naomba usafi ufanyike kwa kila mtu kwenye nafasi yake afanye usafi. Wafanya biashara wa vyakula mnaopika, mama ntilie, lakini maduka na kadhalika, wote kwa pamoja tushirikiane katika kufanya usafi. Na haya ni maono makubwa sana ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, ambaye anatamani kuiona Arusha ikiwa Geneva ya Afrika, anatamani kuiona Arusha ikiwa zaidi ya Nairobi. Na mimi niwaambie kwa kifupi tu kwamba Arusha bila uchafu inawezekana, tushirikiane sote. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.